Jerumani katika baada ya mchezo wa Taifa Stars ambako tumeibuka na sare, mchezo wetu wa nne ambao tumeshinda michezo yote, lakini leo tumepata sare. Watu kama hawajaridhika na matokeo. Kaka mkubwa, umeutazama mchezo vizuri kwa kina, mashabiki wameondoka na kwenye hali fulani kama hawajaelewa hivi.
Haki ya shabiki ni kuona kwamba timu ambayo anaishangilia inakwenda kupata matokeo chanya.
Ndio, ndio,
Shabiki anapenda akija uwanjani aone timu yake imeshinda.
ndio,
Shabiki huyo huyo anakwazika akiona timu yake imefanya kitu ambacho kidogo ni cha kumsononesha.
ndio,
Kwa hiyo kwangu naweza nikasema kwamba mechi ya leo, mbali na kwamba kutekeleza kanuni, kwa maana kwamba kucheza hii mechi licha kuwa tumekwisha fuzu, lakini ukweli usiopingika, ili tutoke hapa tulipo Watanzania, lazima tuambiane ukweli.
ndio, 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 ndio,
Tumecheza mpira ambao sio mzuri, ya sio mzuri, na ndio maana mashabiki wanatoka kwa sababu tayari tumekwisha fuzu.
sio mzuri,
Laiti kama ingekuwa ni mechi ambayo leo hatujafuzu, hii hali isingekuwa namna hii. Kwangu mimi imekuwa ni mechi ambayo licha ya kuwa rotation ya kocha, lakini bado wachezaji ambao wamepewa nafasi wameshindwa kuthibitisha kwamba tukimwimba Kapombe, tumekuwa tukimwimba Mohamed Hussein na wachezaji wengine, lakini wachezaji wanapewa chance wanashindwa kutekeleza majukumu.
ndio, ndio, ndio. Sasa chuma cha Mjerumani, ina maana tukiendelea kuwatumia, unaona wanazidi, umri wao unasogea. Kuna muda lazima waiache timu ya taifa, waachie vijana ambao umewaona leo hii. Leo ukianza kusema kwamba vijana hawajacheza inavyostahiki, je, unafikiri tufanye nini sasa kwenye timu ya Taifa Stars?
Moja kati ya kitu ambacho Watanzania wengi hatukipendi ni kuwa na mpango mkakati wa muda mrefu.
Ndio, ndio,
Tukiacha siasa, tutakuwa na timu ya taifa bora sana.
ndio, ndio,
Ukweli usiopingika, wachezaji wa kigeni katika ligi yetu wametusaidia kwa namna moja ama nyingine kuwapa wachezaji exposure na experience, lakini sio wote wanaojitambua katika hilo.
ndio, ndio, ndio,
Manake ili tunusuru au tuupe mpira wetu, lazima tukubali mpira una njia zake, kwa sababu leo ukiangalia ni mechi ambayo imekuwa haijavutia kiukweli.
ndio, ndio,
Ndio maana nikasema kwa sababu tumekwisha fuzu, ila ingekuwa hatujafuzu ama makocha yetu wangesema kwa maneno ambayo si mazuri.
ndio, ndio, ndio.
Huo ndio uhalisia, yeah.
Bana, umeweza kumtazama vizuri, watu walikuwa wanamnyoshea sana kidole Nasoro Saaduni, kama uliweza kushuhudia huku ndani, watu walikuwa wanampigia sana kelele. Vipi kiwango cha Nasoro Saaduni alichokionyesha leo hii na unavyomfahamu akiwa na klabu yake ya Azam?
Binafsi mpaka sasa nikiangalia bado napata maswali.
Ndio, ndio.
Benchi la ufundi liliwaza nini kumwacha mtu kama Offen Chikola?